Uinjilisti si kitu cha kawaida, sio kitu cha lele mama. Inahitaji Roho Mtakatifu wa Bwana aingie ndani yetu ndipo tufanye kazi ya uinjilisti.
Kweli.
Ni mpaka karama ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akuingizie hiyo karama ya uinjilisti ndani yako. Na Yesu hatakuja, na anaweza akaja, ndio, hakuna shida, atakuja. Lakini kama tutashindwa kwenda kuhubiri, hakika niwaambie vijana wenzangu, Yesu atatuuliza kazi tuliyoachiwa kuifanya ya uinjilisti. Kwa hiyo swala la uinjilisti si kwa watu wachache, ni kwa kanisa zima, waumini wote ndani ya kanisa. Vijana tukiambiwa twendeni nyumba kwa nyumba, twendeni. Haleluya Bwana.
Amina.
Nisaidie. Lakini pia ingia nyumba kwa nyumba, tuingie nyumba kwa nyumba mchana. Tusiogope, kamanda Yesu ametutangulia. Haleluya.
Amina.
Siku ile wimbo wa vijana, kiongozi anasemaje? Sisi vijana tunakwenda mbele na nini hiyo? Wimbo wa vijana mnafahamu unaitwa nini? Kuna wimbo fulani wa vijana tunauimbaga, unasemaje? Twendeni vijana, very good. Twendeni vijana tuungane na mimi ndio mwalimu sasa, tunaendelea. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kweli twendeni vijana, hofu tayari, twendeni tumbele, yowa ushujaa, vijana pigeni vita ya dhambi, Yesu mkubwa wetu atuongoza. Tunahitaji ile spirit ya zamani, ule moto wa uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo ya nyuma tulikuwa tunasema kuvunja Yeriko. Mliwahi kutana kitu kama hicho? Kwa bahati naongea na mabubu, kama sio aina za bubu. Mmenyamaza kimya, hamna jibu. Niulize, kuna watu waliokuwahi kutana, mnakumbuka ule mchakato wa zamani tunasema kuvunja Yeriko, mnakumbuka? Wangapi wamewahi kuvunja Yeriko? Ni yule mzee tu. Kuvunja Yeriko iko hivi. Haya. Iko hivi. Kwaya zote, maidara na nini kwenye effort, mfano effort kama hii hapa. Vijana tunajipanga mchana, vijana wanakuwa mbele, kuna kwaya zinafuata, yani mnakuwa mistari miwili, mnanyosha njia, mnazunguka huu mji kwa gwaride. Miaka hiyo, siku hizi sijui kama inaendelea. Ipo? Hamna? Jamani, tuwe tunaongea siku hizi ipo. Zamani tulikuwa tunazunguka mji, tunazunguka huo mji, tunatembea, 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 twendeni vijana bila futayari. Wengine wako ndani ya sare, vijana wako sare, AC wamevaa sare, PF wamevaa sare, vijana YA wamevaa sare. Ukija wengine masagaidi wamenyuka vitu vyao, wametulia ndani ya sare. Na ile kutembea tu tunaita kuvunja Yeriko. Tunatembea mji mzima. The way tunavyotembea watu wanatufuata kwa nyuma. Twendeni vijana bila futayari, twende. Sasa hiyo hamna anayeogopa, hakuna aliye na hofu, hakuna aliye na mashaka. Tunazunguka mpaka kwenye eneo la mkutano. Tukifika eneo la mkutano, watu wamejaa nyuma yetu. Kuna wanaovunja Yeriko, wanajivunjia Yeriko, wako nyuma yetu. Kwa hiyo huo ni mwaliko wa kutosha watu kuja kwenye mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa nzuri. Tukirudi vijana mambo safi. But nowadays vijana kuvunja Yeriko shughuli pevu. Yaani utakuta wengine ni za hapa tu, mikono ni za hapa tu. Jamani sasa sawa pastor, tunaenda baadaye. Sasa hivi unajua pastor, tumbo langu matumbo. Sasa hivi kijana atembee mwingine na hilo vumbi, apige gwaride kwenye vumbi. Enzi hizo tulikuwa tuna hamu, unajichomekea kwenye mstari, kuna wenzako wana machi na unaingia, unachapa mwendo. Siku hizi yaani hata ukiwa kwenye imba basi. Unajiuliza, ni mgonjwa wa afya ya kimwili, ya kiroho, ana shida gani? Pasa nimechoka. Haya, lala, kaa hapa. Tunatamani ile roho ya zamani ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Na ngoja niwaambie, hata ninyi vijana mnaweza na mna sehemu kubwa ya kuwaongoa vijana wenzenu. Kwa Kwa sababu katika kuzunguka kwenda huko kuvunja Yeriko, tunapotembea ujasiri ule ulionao, kuna vijana wengine watatamani kuona program. Yaani, na wengine wanasema jamani, Waadventista, na ngoja niwaambie, kanisa la Waadventista Sabato ni kanisa pekee ulimwenguni ukilinganisha na makanisa mengine, maana lina utume wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, semeni amina.
Amina.
Lina utume na liko sawa sawa. Na ndio maana wengine wanasemaje, usikutane na Mwadventista Msabato akakuhubiri uchomoi. Na huo ni ukweli. Enzi hizo iko wapi? Kile kipindi turudi kwenye msingi. Kwaya zikipangwa, kwaya za vijana, kaa mstari pale, unanyosha mstari wenu safi. Tunahitaji walio na ari na kazi ya Bwana, kanisa litawaka moto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuamkeni vijana. Haya. Kwa hiyo mitume walijaza nguvu, walijazwa, lakini uinjilisti wa waumini wote, hawa mitume walitawanyika wote, kila mmoja akahubiri kwa lugha yake kadri Mungu alivyombariki. Hiyo lugha, ngoja tuiweke vizuri, haimaanishi walizungumza lugha ambazo hawazijui. Please, usio kadhani walizungumza shaka shaka rababoshiskude de kapa kapa papararamende, hakuna. Walihubiri kama ni Mpare alizungumza Kipare. Mpare alikuwepo pale Mirerani, natolea mfano, akasikia Kipare akasema ah, inawezekana. Mwira akahubiri kile, Mnyakyusa akahubiri Kinyakyusa, Mjita akapiga Kijita, Waluo wakagonga vitu, watu wakasikia, Waarabu, Wazungu wakagonga. Kwa hiyo ndivyo ndio lugha iliyosikika, sio lugha tu za paparapapapa mpaka unamuuliza na wewe unaongea nini, anasema nimejiwa na roho. Hamna roho namna hiyo. Mawakala wakuu katika upanuzi wa Kristo wanaonekana si wale waliofanya uinjilisti kwa kazi yao ya ujuzi, bali ni wanaume na wanawake ambao walijipatia riziki kwa namna ya kawaida kabisa na kuitangaza Injili kwa kila walikokutana nao. Yaani maana yake nini? Waliofanya kazi ya uinjilisti si wale walioajiriwa tu kwamba wao wameajiriwa, yani amespecialize kwenye uinjilisti. Ni waumini wa kawaida, wanaume kwa wanawake, waliweza kufanya kazi ya uinjilisti. Kwa hiyo mwingine akasema, mimi unajua uinjilisti sio professional. Wachungaji, walimu ndio professional, unaenda kusomea na nini, unarudi unasema yes ndio. Lakini swala la uinjilisti ni kila mmoja anapaswa kuingia kwa ajili ya kazi ya Bwana, kukutana na watu mule tunaofanya nao biashara, tunaofanya nao kazi, tulioajiriwa nao, hao ndio tunapaswa kuwahubiri, mambo yaende sawa. Sikiliza. Mtume Petro anabainisha uelewa wa kanisa la mitume kuhusu uinjilisti. Waumini wote sasa ni makuhani na wote wametumwa kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani kuingia katika nuru yake, katika nuru yake. Haya yote yametoka kwa Mungu ambaye kwa njia ya Kristo alitupatanisha sisi na nafsi yake, akatupatia huduma ya upatanisho. Yaani ndani ya Kristo Mungu alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ndio hii tunapata kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 fungu la 18 hadi 20. Swala la uinjilisti kwa waumini wote. Yesu alikuja kutukomboa sisi wote, na kwa sababu amekuja ni kutupatanisha sisi wa dhambi. Lakini tunapataje habari zake? Ni pale mimi na wewe tutakapoenda kufanya kazi ya Bwana, kuitikia wito wa Korinto huo, wa Korinto wa pili, narudia fungu sura ya 5 18 na hadi 20.
Anasema
Uinjilisti ni wa wote. Ni wazi kwamba waumini wote wameagizwa kushiriki katika uinjilisti. Mwenendo wa kuhusisha wainjilisti wachache wenye vipawa na kuwaacha waumini wengine kwa watazamaji ni kuyaacha kwa namna fulani mapenzi ya Mungu. Na hapa ndipo kanisa la SDA Seventh Day Adventist lilipokosea katika uinjilisti. Katika kipindi hicho, muktadha wake anaeleza katika maelezo hayo ni kwamba ilifika mahali watu wengine wakachaguliwa Kwamba ninyi mtakuwa wainjilisti, kanisa likaachwa, yani wengine wakawa watazamaji. Mfano, sikiliza mfano huo. Mfano, miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya uinjilisti vizuri wote, sawa? Lakini hapo katikati mshiriki kazi yake ni kutoa pesa, alafu tunaagiza kwenye effort, tunasema kwaya ije, si ndio? Alafu tunaagiza watu gani tena? Wainjilisti, si ndio? Ambao wataingia nyumba kwa nini? Alafu sisi washiriki tuko wapi? Tumetulia, tumerelax na tumezoea. Hata kwenye mabaraza mkikaa, sasa jamani, kuna mchungaji mimi kwenye baraza la kanisa mimi nadhani kazi ya uinjilisti inahitaji karama. Unachengwa, unapigwa, yani unazungushiwa uzio mmoja mrefu sana. Mimi nadhani mchungaji, sasa effort hii sisi ndio kanisa tunaandaa effort. Sasa mchungaji, tunaomba tuite kwaya ndio watakuwa wanapenya nyumba kwa nyumba, tuite wainjilisti. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuwalipa, kazi yetu ni kuwalisha. Hapo anasema tunakosea. Maana halisi ya utume, kila mshiriki kushiriki kwenye uinjilisti ni kila mmoja kuingia nyumba kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umebanwa na kazi yako. Na hata hivyo, ngoja nikwambie, Mungu anatupima kwa kazi alizotupatia, kazi zetu binafsi, kwamba je, tunajali kazi zetu au tunajali kazi ya Mungu uinjilisti? Kwa hiyo mwingine kwamba mchungaji, mimi niko busy sana, semeni niwape shilingi ngapi? Nawapa 500,000, nawapa 200,000. Anasema nimeshikwa namna hiyo. Swala ni wewe pia uhusike kuongoa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kutoa tu pesa, sio kutoa tu mali zako kwamba jamani hizo zifanye kazi. Na wale wainjilisti wakiingia nyumba kwa nyumba, wale tuliowaleta, mfano tunasema watano au watano au sita, tunawalipa jamani, tunawapa kila mtu posho posho. Kwa hiyo kanisa la relax, tumejijengea mazingira ya namna hiyo. Turudi kwenye misingi kwamba kila muumini anapaswa kuingia shambani mwa Bwana. Sema amina. Hicho ndicho kinachotakiwa katika maisha yetu. Kwa hiyo tusiwe watazamaji kwamba jamani wainjilisti wangapi na nini. Na ndio maana watu wakibatizwa wakiingia kanisani hawawaoni wale waliokuwa wanawaona uwanjani, na wao wanarudi nyuma kiroho. Kwa nini? Walipokuwa kule kwenye uwanja ule wa uinjilisti kule mkutano unapofanyiwa, waimbaji wanaokuja sijui kwaya kutoka wapi, wainjilisti walioletwa sijui kutoka kona mbalimbali, wanapokuja wanawapokea wale watu kwa tabasamu nzuri. Jamani, si tumeshiriki? Wangapi wameshiriki effort mkutano wa hadhara? Punga mkono wale wawahi kushiriki. Yes, sawa, asante sana. Si unaona watu wanapopokelewa, si ndio? Mtu anapokea vizuri mama watu, oh mama karibu jamani, oh karibu mama, karibu kae kiti. Mwingine hata unamsaidia kumbebea mzigo wake, unatembea nao, unaenda nao, ile roho ile. Kwa yule mtu anaona hawa watu ni wakarimu, wazuri. Hata kama umekwazika, unaondoa ule mkwazo, unaweka sura nzuri tu. Hata kama hujui kutabasamu, unafanya mazoezi ili walau uweze kukutana na mtu asakakimbia mama watu. Kwa hiyo unabadilisha channel. So unajua kuna waimbaji wao wanagombana kwenye effort, mna habari hiyo? Hata huku bwenini, hata samani kuita bwenini, hata huku kambini kuna wengine wanagombana. Akija hapa amenuna kweli. Ukimsemesha ndo anakutazama tu. Mwisho tu roho anakuambia pisha haraka huo upepo, utamalizwa. Sasa wenzetu kule wanaopokea wale watu vizuri, karibu sana, anapewa kiti ya naye anakaa naye karibu, Biblia inafunguliwa shasha, kitabu cha Mathayo anafungua, kitabu cha Ufunuo anafungua. Jioni kabla ya kuondoka, naomba namba yako ya simu, unaishi wapi? Anatembelewa, jamani, oh vizuri yeye. Ukifika nyumbani kwao kule umemkuta mwingine anatwanga mahindi, unaita kutwanga mahindi, sawa, kwa kinu zile, mwinjilisti na tai yake sha, sha. Tunaweza, tunaharakisha ili uje kwenye mkutano. Kwa hiyo yule mtu anaguswa, ule uinjilisti unamgusa zaidi, asema hili ndio kanisa. Sasa sikiliza, baada ya yule mtu kubatizwa, ile kwaya na tabasamu yake na wale wainjilisti na furaha na nini, maana walikuwa wanataka watu wakishaondoka. Sasa akiambiwa kanisa lile pale, akiingia kanisani nakuta na njemba zimetulia kama jeshi. Mtu wa Mungu anakuja mpaka anaingia mlangoni, hamna shemasi anayesema karibu, hamna nani. Akifika pale watu wamejazana kwenye kiti, na yeye kusema sogea hawezi. Hapo amekutana mtu mwingine kakwazika.
Limekaa kwenye kiti na sogea. Naomba usogee kule. Mtu anawaza, huyu mtu akinigeukia kitakachoendelea. Kwa hiyo anakosa ile tabasamu aliyokuwa amekutana nayo kule uwanjani. Anakosa ule ukarimu aliyokutana nao uwanjani. Anakutana na majitu mengine magumu. Na hata akija kanisani akatoa neno tu, mwingine anamwambia wewe ni mgeni. Hey, wewe ni mgeni, kwa hiyo sisi ndio wazawa. Sisi ndio waanzilishi wa kanisa, kwa hiyo tulie, wewe ni mgeni. Mwisho anasema kumbe kanisa la wenyewe. Yeye anachapa mwendo. Na ndio maana tunatamani kufanya uinjilisti, kanisa zima liingie shambani mwa Bwana. Haleluya. Ili wale tunaowaongoa tukae nao kanisani kwa amani na kwa furaha. Ule upendo uliokuwepo kule uwepo mpaka ndani ya kanisa. Amina jamani. Yes, kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo inatakiwa, na ndio maana uinjilisti ni kwa waumini wote na si kwa watu wachache. Sasa wainjilisti ni nani? Mwinjilisti ni nani? Yeye anayemjua Yesu, huyo ni mwinjilisti. Kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Timotheo wa pili sura ya kwanza fungu la 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza fungu la 12.
Timotheo wa pili sura ya kwanza fungu la 12 inasema,
Asemaje? Umepotea?
nimesikia samahani. Nimesikia umesema samahani.
Nimesema asome.
Inasema
Nadhani hizi mic nazo zinasema.
kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso. Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari, kwa maana namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile.
Sawa. Tumepewa kazi hiyo, ni amana tumepewa ili tuweze kukilinda. Kazi ya Mungu kwenda kuhubiri, tumepewa jukumu hilo, tunapaswa kukilinda. Tulinde imani, lakini pia na utume wake tuufanye kazi vizuri. Haya, ni kwa kiwango kiasi gani unapaswa kuyajua maandiko ili uwe mwinjilisti? Ni kwa kiwango gani au kiwango kiasi gani unapaswa kuyajua maandiko ili uwe mwinjilisti? Yaani ili niwe mwinjilisti natakiwa niyajueje maandiko kwa kiasi gani? Je, ni kusoma Biblia yote nimejua kila kitu? Haya, Yohana 9 fungu la 25.
Yohana
Yohana 9 fungu la 25.
9:25 anasema,
Asemaje?
basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
Nilikuwa kipofu sasa nafanya nini?
Naona.
Kitendo cha kumjua Yesu tu, ule upofu umetoka. Kujua neno la Mungu tayari upofu umetoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wewe ni mwinjilisti as long as tayari unamjua Yesu. Na kwa sababu umemjua, unapaswa kuishi katika maisha hayo. Kwa hiyo ukajidhani mchungaji mpaka nini. Siku moja nilikuwa nawaambia washiriki mahali fulani kwenye mtaa mmoja nilipokuwa naongoza. Jamani, tuingie kazini jamani, effort imefika jamani sasa. Mmoja akasema, mchungaji, sasa mimi nifanyaje? Sina gharama, nafanyaje? Nakutana naye na mtu namwambiaje? Yaani naanzaje pastor sasa? Hebu niambie naanzaje? Nikamwambia, kwani wengine uliwaanzaje? Huwa unapoenda hata ukakutana na mtu naanzanaje vipi? Sasa naanzaje? Nikamwambia sasa sikilize. Kama unashindwa pia chukua vitabu nunua. Chukua vijizuu nunua. Ukimaliza kutana na mtu mwambie shikamoo. Jamani hata kusalimia hujui shikamoo au habari yako. Ukimaliza mwambie samahani, naomba ushike zawadi hii. Mpe zawadi. Ukishampa chapa mwendo, achana naye. Roho atamaliza kazi yake. Na yule mtu utakapompatia kile kitabu au kijizuu, atakisoma, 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 atakutafuta, hata atamtafuta mtu mwingine. Lakini pia kuna wainjilisti wengine, kuna nani, uomba Roho wa Bwana atakufunulia namna ya kumhubiria mtu na kumleta karibu na Yesu. Mwinjilisti unaweza, we ni mwinjilisti.
Na wainjilisti sio wanaume tu, hata wanawake wote. Tunazungumzia waumini wote ndani ya nini? Ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waumini wote, wa kike wa kiume, wewe ni mwinjilisti. Kwa hiyo kanisa lote linatakiwa lielekezwe kwa wainjilisti. Na niombe viongozi wa vijana mliopata fursa na vijana mliokuja pamoja kwenye mkutano huu, twendeni tukarudishe roho ya uinjilisti.
Amina.
Na naomba niwaambie, mkirudisha roho ya uinjilisti kwenye kwaya zenu, mtakuwa watu wa kiroho maisha yenu milele zote.
Amina.
Kwenye kwaya gani? Nazungumzia kwaya ya vijana. Hapa tunaongea na vijana. Mkimruhusu roho wa Bwana atawale kwenye kwaya zenu zikawa za kiuinjilisti, mtakuwa mmefanya vizuri sana. Kuna mbinu nyingi ya kuingia na kuhubiri na watu. Sio lazima uende upate kozi ya uinjilisti upewe cheti na nini. Kuna namna inawezekana. Yaani wewe anza zoezi kwamba Mungu nisaidie, lakini pia rafiki yako ulionayo. Ndio maana kanisa kipindi hiki kinasema kwamba safari hii ili kudouble membership washiriki, kuongeza washiriki mara mbili kwa idadi, maana mpaka sasa tuna washiriki 46,000 katika field yetu hii, field ya Tanzania Rift Valley. Tuna waumini au tuna washiriki kwa field nzima 46,155 ukiwemo wewe na mimi. Sasa ukidouble mara mbili unakuja kupata 92,000 na kitu. Ndio maana sisi tukasema hatuishi tu kwenye 92,000, tunataka tumalize wote tufike 100,000 tufunge goli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani kuanzia 23 hii 2023 mpaka 2025. Sasa mkakati ni upi? Tuwe na marafiki 10. Wale marafiki 10 waorodheshe ambao si waumini, si washiriki wa kanisa la Wasabato, ni wale marafiki zetu kabisa. Jenga na urafiki, ukimaliza tengeneza mazingira hao. Hakikisha kati ya hao 10 kila mwaka unabatiza watatu. Kila mwaka hakikisha unabatiza wangapi? Watatu. Mara miaka mitatu, tatu mara tatu. Jamani, tatu mara tatu 9.
9.
Kwa hiyo kwa mwaka wewe mshiriki mmoja, wewe kijana uliko hapa, tumebatiza watu 9 kwa miaka mitatu, 2023 hadi 2025. Hilo linawezekana, watu wa Mungu. Na Mungu atusaidie katika swala la uinjilisti. Kanisa hili limebebwa na uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa limebebwa na nini? Na uinjilisti. Vijana, naomba tuingie kazini mwa Bwana. Wakati umefika sasa wa kufanya kazi ya Mungu kwa spidi isiyo ya kawaida, mpaka shetani ajisahau jina lake anaitwa nani. Bwana atubariki sana.
Amina.
Kengele yetu imegongwa, najua muda umeisha sana. Sawa, it's okay. Kuna mwenye swali nyongeza? Maswali mawili matatu kwa dakika chache. Kuna any question? Swali. Kwa swala la uinjilisti. Tusimame tuombe.